Kukosekana kwa mafuta ya greda ni miongoni mwa mambo yanayokwamisha ujenzi wa uwanja wa klabu ya Yanga ambao hivi sasa umeingia katika ngwe nyingine ya ukarabati wake. Sports Lady Timzo Kalugina ametembelea uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Ujenzi unaendelea, ujenzi wa uwanja wa Kaunda, nikimaanisha uwanja wa klabu ya Yanga, uwanja ambao ulikuwa ukitumika miaka ya zamani kwa mechi, lakini hata kwa mazoezi mbalimbali. Lakini ghafla uwanja huu ulishindwa kuendelea na matumizi hayo yoyote, ilitokana na uwanja huu kuanza kujaa maji, kwa maana ya kwamba mafuriko, na hii inatokana na miundombinu ya uwanja huu kama ambavyo unaweza ukaona ni sehemu yenye bonde. Lakini kipindi cha Charles Boniface Mkwasa akiwa katibu mkuu wa klabu hii alikuja na ufumbuzi wa kuanza kujaza kifusi katika uwanja huu ili basi matumizi ya uwanja huu yaweze kuendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini licha ya kuanza kujaza kifusi, ilifika wakati uwanja huu ukaonekana kusimama kabisa na kufika wakati majani kuanza kuota kuwa kama kichaka hivi. Lakini hivi karibuni, zaidi ya kama mwezi mmoja, ujenzi huu umeanza kwa kasi sana kama ambavyo unaweza ukaona kifusi kimeendelea na greda likiendelea kushindilia kifusi hiki. Maana yake ni nini? Ni kwamba ujenzi sasa umeanza rasmi. Hivi hii inaweza ikawa inaingiliana na mambo ya kuelekea kwenye uchaguzi, na ni kwa nini ujenzi huu unaendelea huku ukisimama simama? Tumsikilize katibu mkuu wa klabu ya Yanga kwa maelezo zaidi.
Sababu kubwa imekuwa ni sababu ya kifedha kwanza, kwa sababu hitaji kubwa pale ni mafuta. Na tumejaribu kushirikiana na wenzetu wa Mirembe ambao ndio wametusaidia gari lile kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukaenda na ufanisi ukaongezeka, na kuna muda lilipotea kwa sababu nao pia kwa na shughuli nao liliharibika, walilichukua gari lao, na kama mwezi uliopita tulijaribu tena kuongea nao kwa ajili ya kulipatia lile kama limetengamaa, na wakaweza kutupatia lile gari, lakini pia tupata pia ni tuseme ni changamoto, lakini ambayo ilisaidia wao kujitokeza tena kwa mara nyingine kuja baada ya kupata barua ya watu wa mazingira, sababu karibuni hapa kulinyesha mvua kama kuna msitu pale, kwa hiyo tukapata barua kutoka mamlaka husika kwamba ile sehemu lazima ifanyiwe utaratibu kuweza kuondoa kile. Kwa hiyo tujaribu kuwasiliana na ofisi husika kwamba jamani, mmeleta kifusi na mnazidi kuleta kifusi, na sisi tunajua changamoto yetu ni mafuta ambayo tulikuwa tumeshaongea kiofisi kuhusu hilo, na wakakubali kwamba tutakuja, lakini bado tukawa tunavutana kwenye swala la mafuta kwamba wao wametoa gari, lakini klabu kama klabu itakuwa tuna mchango wetu ni nini. Nikasema kwamba sisi tutajaribu kuchangia mafuta kwa kutumia wadau wetu ambao toka tumeanza zoezi hili walikuwa wanafanya hivyo, lakini hali hazilingani. Kwa hiyo tusivunjane moyo, tuendelee kuhamasishana, na mimi nachukua hizo kama ni challenge za kwenye mambo ya mpira, na hamasisha tena watu wa Yanga waendelee kujitokeza.
Mara ya mwisho kwenye kile kikao, baraza la wadhamini kwa maana ya kauli ya Yanga walisema watafanya uchaguzi wao kwa kujisimamia wao wenyewe. Sasa jana imekuja hiyo kauli kwamba wakati nyinyi mnasema mtasimamia wenyewe, lakini jicho la TFF pamoja na serikali litasimamia uchaguzi huo. Msimamo wenu ninyi nini?
Hata chaguzi za serikali kuna watu ambao wanakuwa wanafanya hiyo shughuli, alafu kuna wale ambao wanakuwa ni observers au supervisors. Na mimi nafikiria kwa mwanzo ambacho aliongea mzee Mkuchika ni kwamba Yanga itasimamia uchaguzi wake, lakini TFF na serikali, au nikiwa namaanisha kwamba BMT, watakuwa wanaweka jicho lao kuangalia mambo yanakwenda vizuri. Nafikiri hiyo itakuwa ni taratibu ipo. Sasa sijui kama ni tofauti na hilo, lakini ninachoamini hicho ndio kitu bora kwamba Yanga wanafanya kile ambacho ni cha kwao, then Federation na BMT watakuwa ma observer kwamba hata ikitokea tatizo unajua unakimbilia sehemu gani ya kuweza kutafuta suluhu zaidi.
Endapo mpango huu ukifanikiwa, uwanja huu wa Kaunda ukamalizika, basi itakuwa ni neema kubwa kwa klabu ya Yanga, kwani zile fedha za matumizi ambazo wamekuwa wakizitumia kwenda kulipia viwanja kwa ajili ya mazoezi na mechi, matumizi hayo basi yataweza kuingizwa katika mfuko mwingine na kuweza kuendeleza katika klabu hiyo. Kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga, langu jina Sports Light Mzokarugira, Azam Sports.